Take one and action.
Soko la wazungumzaji wa Kiswahili ambao ni soko kubwa ni zaidi ya watu milioni 100. Kwa hiyo hizo soko sasa kuziba mianya ni migumu, kwa sababu soko hilo ni pamoja na nchi kama DRC ambapo tunajua kuna vita vinaendelea. Lakini mianya inaweza ikazibwa hapa. Ila kusema kweli, katika ule mkutano wadau wahusika na wale wakongwe walishasema tatizo la uharamia ni kubwa kama tatizo la madawa ya kulevya. Ukiigusa inaweza kukukost maisha. Sasa hiyo ni ukweli ambayo ndio nasema hata wenyewe waandaji na waigizaji hawaifahamu. Leo hii ungekuta kwamba waigizaji na waandaji ambao wanafyatua filamu 12 kwa mwaka wangekuwa ni mabilionea. Lakini watakapojitambua siku moja, miaka 10, 20, ndio watakaposhtuka. Je, si watatulaumu sote kama taifa kwamba mbona tulikaa kimya? Sisi tulishawahi kutumia nafasi yetu nyingi sana kama taifa kuzungumzia. Tatizo ambalo lipo ni kwamba utakapozungumza, je, inafanyiwa kazi? Tutakapowaita kwenye kongamano, tukimaliza tukisambaratika, kitu gani kinafanyika? Tunafahamu kwamba nchini tatizo letu kubwa ni nini? Ni utekelezaji. Kwenye maneno tuko vizuri.
Take one and action.
Filamu ambayo ilishinda tuzo ya Zanzibar International Film Festival na baadaye ikashinda kwenye FESPACO inaitwa Elfu Huanza Moja, na ni filamu ambayo ilikuwa imeunganisha hadithi ya watoto watano, na sio hadithi kwa maana ya kwamba ni fiction, yani kwamba imetungwa, bali ni hadithi ambayo ilikuwa inatumia ukweli, hali halisia, na ilikuwa ni matukio matano tofauti ya watoto ambao kwa njia moja au nyingine walikuwa wamedhurika. Kwa Kiingereza wanasema sexually abused, yani na watu wazima ambao kwa njia moja au nyingine waliwadhuru. Kwa hiyo ilikuwa ni swala nyeti sana jinsi gani ya kuweza kuizungumzia hali hiyo, kwa sababu unakuta kwamba tunasikia kwamba kuna mtoto labda amebakwa na kadhalika, lakini hatujui sana hadithi ambayo iko nyuma yake. Kwa hiyo tulitumia fani ya filamu kuelezea hadithi ya hawa watoto, yani kuelezea simulizi ya hawa watoto. Simulizi hizi tano ziliunganishwa kuwa filamu moja. Kwa hiyo ilishinda tuzo ya UNICEF kwa upande wa Zanzibar International Film Festival kwa sababu ilikuwa inagombania haki za watoto. Na kwa upande wa FESPACO pia ilishinda na ilipata tuzo kutoka Plan International.
Na okay. Na ni nani na nani ambao walicheza japo?
Walicheza wengi sana, kina Mama Mjata, Mzee Olotu, kama sasa sijui siku hizi anajulikana kwa jina nyingine, lakini ni wakongwe wengi sana ambao walishiriki kwenye filamu. Na ndio maana nasema nimefanya kazi na watu wengi ambao sasa hivi mimi nafurahi, naona wanapaishwa, wanawekwa kwenye mabango na kadhalika. Kwa hiyo nimefanya kazi na watu wengi.
Na okay, na katika hiyo filamu ilifanywa mwaka gani ambayo ili
Ni mwaka 2008 ndio ilishinda tuzo, lakini kutayarishwa kwa tayarishwa 2007, 2008 ndio ilikamilika.
Na okay.
Yeah.
Na iko wapi labda mtu akitaka kuiona ama ni kitu ambacho hujaamua ndio hiyo
Ndio hiyo nasema kwamba filamu hizi ziko nyingi, ziko nyingi sana, lakini sisi hatuzisambazi kutokana na uharamia.
sasa mnazifanyia nini?
Tumeziweka mpaka ambapo soko hili litakapokuwa la maana tutazisambaza.
What if halitakuwa la maana?
Kwa nini lisiwe? Na sisi tupo bado tunapigana na tuna nguvu.
So ni filamu ambazo mna produce and zinakaa tu ndani.
Yes, na ziko nyingi sana. Kama kuna television station au film festival, mimi nasema ZIFF ikiamua leo hii iseme nakusanya filamu zote ambazo zimeandaliwa na TAIPA tu ikaweka, itapata watazamaji wengi.
Take one and action.
Tanzania tuna hadithi nyingi sana za kusimulia. Tanzania tuna mambo mengi, tuna utamaduni mpana sana. Lakini mimi nasikitika kuona tunazungumzia uchawi, tunazungumzia mapenzi. Uchawi, mapenzi. Hivi kweli wenzangu wanashindwa kuona kwamba kuna mambo mengi? Mambo yako mengi sana kuzungumzia. Kwa mimi ningesema hivi, waanze kwanza kabisa kutafuta hadithi, ile simulizi ambayo inavutia. Pili, watafute mwandishi mzuri. Wako wapi akina Mzee Shafi? Watakuandikia tu filamu nzuri tu, dialogue nzuri tu watakuandikia. Lakini leo hii unakuta mtu anasema mimi ndo main actor, mimi ndo producer, mimi ndo director, mimi ndo mwandishi, mimi ndo kila kitu. Hatufanyi hivyo. Hollywood hawafanikiwi kwa sababu hiyo.
Ni watu wachache sana ambao hata Hollywood wanafanya hicho kitu na hata wao bado wanakuwa na washauri. Kwa hiyo waanze na kuwa na mwandishi mzuri. Ukishapata script nzuri na kuhakikisha haya mengine yatakuwa sio kitu muhimu sana.
Take one and action.
Nafikiri umeweza kumsikia Maria Sarungi ameongea mengi tu kuhusiana na tasnia hii, sitaki kurudia chochote, lakini kulingana na wale ambao wanatamani kuingia kwenye umoja, hivyo ndio vigezo kwamba wameangalia zaidi swala zima la usomi na nini. Ingawa nilimuuliza kwamba vipi kuhusiana na watu wengine ambao hawajasoma, kwa nini msiwaweke pamoja na mkawa pamoja ili kuweza kuwasaidia, kwa sababu kusema kwamba labda sisi tuna upeo fulani na kuacha watu wengine ambao hawajapata hiyo elimu ni kama kuwafanya waendelee kuto kupata. Kwa hiyo why don't you guys combine na mkafanya kitu fulani? Akatoa sababu zake ambazo umemsikia, lakini anyways, hii ni Take One.
Take one and action.
Katika Take One wiki hii ilibidi tuwe na Hemed Suleiman ambaye ni mwigizaji wa filamu hapa nchini kwetu Tanzania, lakini kwa bahati mbaya siku ambayo ilipanga turekodi kuna kitu ambacho kilimtokea Hemed siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi alipata ajali ambayo haikuwa nzuri, gari yake iliharibika tu vibaya sana na ye mwenyewe aliumia maeneo ya kifua, ingawa kulingana na vipimo ameonekana kwamba yuko sawa na ni maumivu tu ya kawaida. Hivyo sisi kama Take One tunampa pole kwa ajali hiyo ambayo imetokea, na kama unavyoona hapo pembeni gari kidogo lilikuwa halitamaniki, ila cha msingi wanasema uzima, mengine yote yanafuata. Kwa hiyo pole sana.
Take one and action.
Nikushukuru sana kwa kuwa na mimi, lakini zaidi Shagile Saidi ambaye ndio amesimama nyuma ya kamera kwa siku hii ya leo, bila kumsahau Junior Sayar, lakini vile vile kuna watu wengi ambao wameweza kufanikisha Take One, bila kukusahau wewe ambaye umetazama kipindi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini vile vile niwashukuru watu wote ambao huwa wanatuma message kwenye kipindi. Kama unatuma message basi ujue inasomwa na inafanyiwa kazi hata kama hamna mtu ambaye anakujibu. Namba yetu ni ile ile 0656 95 6726. Kama una maoni, una ushauri au una mtu ambaye ungependa kumuona kwenye Take One. Mimi naitwa Zamaradi Mketema, mpaka wiki ijayo tukutane hapa hapa Clouds TV.
Take one and action.